Karibu sana kwenye makala hii. Hapa ni Kaskazini Mix, lakini jina langu mimi naitwa Eve Christopher. Nikukumbushe pia usisahau kusubscribe, lakini pia usisahau kutufollow kupitia Instagram, Twitter pamoja na Facebook @KaskaziniMix. Leo kwenye makala nipo na mtangazaji maarufu hapa Tanzania ambaye wengi tumemfahamu kutokana na kazi zake lakini pia mafanikio yake. Anaitwa Millard Ayo maarufu kama anavyofahamika, lakini jina lake kamili anaitwa Millard Alfil Ayo ambaye alizaliwa Januari 26 akiwa ni mtoto wa kwanza kwenye familia ya watoto wanne ya Alfil Ayo ambaye ni Meru wa Kelly Teguru na ni mfanyabiashara, lakini mama yake Millard Ayo, Mary Ayo, baada ya mama yake mzazi kuona uharaka wa uelewa wa Millard, alimwanzisha shule akiwa mdogo sana na hatimaye kumaliza elimu yake ya msingi akiwa na miaka 12 tu na akamaliza form 4 akiwa na miaka 16 mwaka 2002. Sehemu zote hizo yeye ndo alikuwa mdogo kuliko wote darasani, kuanzia Patandi Primary School huko Teguru, lakini ya Keri Secondary School na Mbezi Beach High School. Wakati akisubiri majibu, Millard alijiunga na Arusha College of Electronics na kusomea ufundi wa kutengeneza satellite dishes, TV, deki na redio, masomo ambayo aliyamaliza na aliyasoma kwa sababu ilikuwa ni kazi ya pili aliyoipenda. Baada ya hapo, mama yake mzazi alishawishiwa na marafiki zake ili Millard arudishwe shule kuendelea na masomo ya sekondari, kitu ambacho alikikubali, lakini hakikuwa na mapokezi mazuri kwa Millard kwa sababu yeye alihitaji kufanya kitu kingine kwa wakati ule. Mambo yalibadilika pale anko wake aitwaye Gabriel aliyekuwa Marekani aliporudi Tanzania na kumshawishi mama Millard amwache mtoto afanye anachokitaka na anachokipenda. Hapo ndipo Millard akapata nafasi ya kwenda kujiunga na East Africa Training Institute kusomea utangazaji na uandishi wa habari mwaka 2004. Baada ya mwaka mmoja, Millard alijiunga na TVZ Zanzibar kwa muda wa miezi 5 na akarejea Dar es Salaam April 2005 kutafuta kazi baada ya hali kuwa ngumu kwenye familia na kukosa pesa kwa ajili ya kujiendeleza kimasomo. Alifanikiwa kupata kazi Mei 23, 2005 kwenye kituo cha Wapo Radio ambayo aliambiwa hatolipwa kwa sababu kanisa lililokuwa linamiliki redio hiyo halina pesa, ila kwa sababu alikuwa na njaa ya maisha na kazi, ilibidi afanye kama ameajiliwa. Kazi ilikuwa Jumatatu mpaka Jumamosi kuanzia saa 2 asubuhi, huku kazi yake kubwa aliyopangiwa ni kukusanya habari za bei za bidhaa na hali ya usafi kwenye masoko Dar es Salaam, pia kwenda kwenye kitengo cha Moi Muhimbili hospitali kuchukua habari za majeruhi na vifo vya ajali mbalimbali. Kutokana na jitihada hizo, Millard alianza kulipwa shilingi 5,000 kwa wiki. Mwezi wa pili baada ya kazi hiyo akawa na mshahara wa 20,000 kwa mwezi, mshahara ambao uliongezeka na kufikia 60,000 kwa mwezi kwenye mwaka wa tatu na wa mwisho akiwa Wapo Radio. Baada ya hapo, Millard alijiunga na ITV Radio 1 mwaka 2008 ambako alisikika kwenye vipindi mbalimbali, lakini Milazo 101 na habari za michezo ya ITV ndio vilimpa umaarufu mpaka Novemba 2010 alipojiunga na Clouds FM, Clouds TV na kuanza kusikika kwenye kipindi cha Amplifier Disemba 6, 2010 na baadaye kukabidhiwa Clouds FM Top 20 Juni 2013. Mpaka sasa Millard Ayo ni mmiliki wa tuzo 4 ikiwemo ya mtangazaji bora ya mwaka 2016 kutoka Tanzania Radio Awards, website bora ya mwaka 2012 kutoka Vodacom Tanzania na African Stars, na moja ni ya heshima akiwa mwandishi pekee kutunukiwa kutoka kwenye familia ya marehemu mwigizaji Steven Kanumba. Kipindi cha Amplifier pamoja na website yake ya millardayo.com ndio vilivyofanya ukubwa wa jina lake uongezeke. Kitu ambacho watu wengi hawakifahamu, kipaji cha Millard Ayo kilionekana kwanza kwa aliyekuwa mtangazaji wa TBC1 Joseph Msami, ambaye kwa wakati huo ndio aliona uwezo wa Millard na kumshawishi bosi wa Wapo Radio kutoa ruhusa ya Millard kuingizwa studio kama mtangazaji na sio ripota tena. Mtu wa pili ambaye ndio alisaidia kumnyanyua Millard kiutangazaji ni Godwin Gondwe ambaye alimuona Millard toka akiwa Wapo Radio. Kwanza alikuwa ndo mtu wa kwanza kumpa Millard dila kurekodi tangazo la radio ya bei kubwa mwaka 2007 toka aanze utangazaji. Lilikuwa la 150,000 za Kitanzania na ndio ilikuwa pesa kubwa Millard kuwahi kulipwa kwa kazi ya mikono yake toka azaliwe, na ni pesa kubwa kuliko hata mshahara wake wa mwezi wakati huo ambao ulikuwa ni shilingi 60,000. Millard pia aliwahi kusikika akitoa shukrani za pekee kwa Reginald Mengi, Joyce Muhavile, Julius Nyaisanga, Deogratias Lweyunga, Abdalla Mwaipaya na Isaac Gamba ambao walikuwa kama wazazi au marafiki wakati Millard akiwa ITV. Pamoja na kwamba kwa sasa Millard hayupo ITV, lakini urafiki wao haujaisha na Millard Amekuwa balozi wao mzuri. Watu wengine waliomfikisha Millard hapa alipo kwa kiasi kikubwa ni Gardner G. Bash, ambaye wakati Millard akiwa Wapo Radio alimsaidia sana kumpa nafasi ya kusikilizwa Clouds FM, ambako alifanya kazi kwa kuanza na kipindi cha gospel, lakini wiki hiyo hiyo ndo akaitwa ITV. Ruben Ndege naye alicheza kwenye uwanja mkubwa zaidi kumsuka Millard Ayo alipojiunga na Clouds FM, na alijaribu sana kumshawishi Millard kujiunga nao wakati akiwa Radio 1. Kiukweli siku zote amekuwa msaada mkubwa wakati wote na sponsor mkubwa kwa Millard Ayo. Sebastian Maganga ambaye ni mkuu wa vipindi wa Clouds FM amekuwa msaada mkubwa sana kwa Millard Ayo, mshauri na hata ndugu ambaye ni msikilizaji mzuri sana pale Millard anapozungumza naye, na ndio aliyependekeza Millard kuchukuliwa Radio 1 wakati huo. Ruge Mutahaba amekuwa boss, kaka, mshikaji na mshauri wakati wote kwa Millard Ayo, na kwa kiasi kikubwa, pamoja na kwamba alitoa idhini ya Millard kujiunga na familia aliyokuwa anaipenda kwa zaidi ya miaka 10, na amekuwa ni msaada mkubwa sana kwa Millard, na kuna vitu vingi Millard alikuwa anasema hawezi, lakini Ruge alimpa neno la kumpa nguvu kwamba anaweza, na ndiyo mafanikio ya Millard yalianza kuonekana hapo. Mpaka sasa Millard anafanya kipindi cha Amplifier ambacho kinasikika kupitia Clouds FM, lakini pia ana website yake ambayo ni millardayo.com, lakini pia ana online TV ambayo ni Ayo TV. So mi mpaka hapo sina la ziada kwenye makala siku ya leo, tukutane tena siku nyingine. Jina langu ni Eve Christopher, usisahau kusubscribe, usisahau pia kutufollow kupitia Instagram, Twitter pamoja na Facebook at Kaskazini Mix. I'm out.